Ukiangalia yale mapigo yaliyokuwa yanapita kuangamiza wa Misri, Israeli walikuwa kwenye ardhi moja wote Misri, lakini Israeli hawakufa, wanyama wao hawakufa, hao watu wengine wakafa. Wote mtaonekana kama ni Wanyakyusa, wote mtaonekana kama ni Waha, wote mtaonekana kama ni Wachaga. Lakini kama umeokoka, umetolewa kwenye fungu la Uchaga, umetolewa kwenye fungu la Unyakyusa, umetolewa kwenye fungu la Uha, umetolewa kwenye hilo fungu, ukawekwa kwenye fungu linaitwa Kristo. Alafu ulivyowekwa ndani ya fungu linaitwa Kristo, ukaacha kuwa mtu, ukawa kiumbe kingine, ambao system ya uzima wa hicho kiumbe sio damu na nyama. Sasa ngoja nikuonyeshe. Dhambi ilipoingia duniani ilileta mfumo unaoitwa dhambi na mauti. Twende. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Yesu Kristo. Angalia vizuri, kwa sababu mfumo, kwa sababu sheria, kwa sababu kanuni ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu. Hii sheria haipatikani nje na Kristo. Hii sheria inaitwa sheria ya Roho wa uzima iliyo katika Kristo Yesu. Imeniacha huru mbali, imeniacha huru mbali. Ni kama hapa sijui na wapi useme mbali huko Zambia, yani imeniacha huru mbali, yani hampo karibu kabisa. Imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Angalia vizuri. Hapa duniani kuna sheria mbili zinafanya kazi. Kuna sheria ya roho wa uzima ambayo inafanya kazi kwa waliookoka tu, na kuna sheria ya dhambi na mauti. Tokea dhambi ilivyoingia duniani, sheria iliyofanya kazi hapa duniani ni ya dhambi na mauti. Mnaona hichi kitambaa? Niangalieni vizuri sasa. Naanza kuingia deep kidogo, naomba tuwe makini sana. Kuna sheria hapa duniani inayofanya kazi inaitwa sheria ya mvutano, gravitational force. Tunaijua wote kwamba ukirusha kitu juu, yani hiyo ni kanuni tu, haihitaji muujiza, haihitaji maombi kuona kwamba kitu kitarudi. Ah, jamani tunaelewana? Hii inaitwa sheria ya mvutano, si ndio? Gravitational force. Lakini ukweli ni kuwa kila kitu kinarudi chini. Kuna mtu mwingine kwa neema ya Mungu akaja na sheria mpya, akasema mimi nitakaa juu kwa muda ninaotaka mimi. Uongo? Nitakaa juu kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, nitashuka ninavyotaka mimi, sio inavyotaka sheria. Nitatoka hapa mpaka Marekani ninavyotaka mimi, sio kama inavyotaka sheria. Ndio maana leo tuna ndege, kwa sababu ndege imevunja mwiko wa hii sheria ya nini? Ya mvutano. Kuna sheria nyingine iko kwenye maji. Ukiweka kitu kwenye maji lazima kiza, lakini vyote vinazama. Kuna watu wanatoka hapa mpaka Ulaya miezi mitatu, mwaka, miaka mingapi, hawazami. Uongo kweli? Sababu kuna mtu alikuja na sheria nyingine inaitwa the law of flotation. Akajua kwamba kuna namna ukifanya kitu ukakitengeneza ukaweka namna gani, utakaa juu, utaelea kwa muda unaotaka wewe, sio kama yanavyotaka maji. Wapendwa, naomba mnielewe vizuri. Sasa dhambi ilipoingia duniani, sheria iliyofanya kazi kwenye dunia inaitwa sheria ya dhambi na mauti. Ndio maana utaona watu wanaoana mwezi wa kwanza, tumependana, tumependana, tumependana jamani. Mwezi wa pili sheria ya dhambi na mauti inaanza kuja. Unaanza kuona ni kama nilikosea hivi, mbona kama nilikuwa namuona mweupe lakini sio mweupe. Yaani unaanza kuwa, subiri nikwambie, unaanza kuwa na hamu ya kumwacha. Subiri nikwambie, sheria ya dhambi na mauti inavyofanya kazi. Ndio maana utakuwa na duka lako zuri, umeanzisha biashara pap, 100,000, 1,000,000, 2,000,000, 3,000,000. Umeweka vizuri nguvu zako. Sheria ya dhambi na mauti inataka kuja kuvuta nyuma. Unaanza kujiona una hamu ya kuacha. Yaani unaanza kuona biashara kama inakataa. Subiri nikwambie wapendwa, hivi vitu ni system. Hivi vitu vipo. Nisikize vizuri, kwa nini umeokoka na wewe uliokoka ni nani? Ndio maana Biblia ikasema ukatolewa kuwa mtu ukaingizwa kuwa kiumbe kipya. Sababu nakufundisha ili uweze kutawala na kumiliki. Jana tuliangalia vitu viwili, lazima ujue utambulisho wako na lazima utembee na Mungu. Kwa hiyo tunaangalia utambulisho ili uweze kutawala na kumiliki. Moja, lazima ujue utambulisho wako, ndio tunaloangalia sasa. Utambulisho wetu kwamba tumetokana na Mungu, sasa tumezaliwa mara ya pili, si ndio? Alafu kitu kingine, Mungu kutembea na wewe au Mungu kuwa nawe. Hii ni kazi yote ya utambulisho na kazi ya kutembea na Mungu inawezeshwa na Roho Mtakatifu. Na ndio tutaangalia wiki hii kuhusu Roho Mtakatifu. Na kabla sijaenda deep kukwambia nena kwa lugha, sijui omba nini, nikuombea ujazwe, nataka nikufundishe kwanza vizuri ili uelewe kwa nini una Roho Mtakatifu. Unajua watu wengi wanafikiri Roho Mtakatifu ni wa kunenea Jumapili. No. Roho Mtakatifu amekuja kukutenga na hii sheria ya dhambi na mauti.
Ndio maana mtu anazaliwa na afya nzuri, baada ya muda ni kama afya inaanza kuzorota. Sheria ya dhambi na mauti. Subiri nikwambie, ukiokoka sheria inayotakiwa kufanya kazi kwako inaitwa sheria ya Roho wa uzima. Tena inamalizia ule ulio katika Kristo Yesu. Rudia vizuri hapo. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule, yani maana yake inamaanisha huu ni another type, ni uzima unaojitegemea huu, hautokani na mtu. Fungua kitabu cha Waraka, fungua kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza. Jana pale kwa jana. Injili ya Yohana sura ya kwanza tuanzie mstari wa 12 pale. Hapa alikuwa anaongea kuhusu neno, naye neno ametoka kwa Mungu, naye neno ni Mungu, si mnakumbuka? Kuanzia mstari wa kwanza. Injili ya Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwa hapo naye neno, si ndio? Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Hem tuanze na huo, tuanze tu. Kwani tunaenda wapi? Si ndio tumefika jamani, si ndio? Ehe. Hapo mwanzo kulikuwapo neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa, vyote vilifanyika kwa huyo. Maana yake mchicha, ndizi, kila kitu, mawe, hadi sisi tulifanyika kupitia neno. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Hapo kuna siri kubwa sana. Ukitaka kitu chochote duniani kikutii, jaa neno. Jaa neno kwenye mwili. Mchicha hauna ruhusa ya kukuuguza. Maji ya kunywa hayana namna, yatakuletea nini mnaita sijui ile. Ndani yake ndimo likuwamo uzima. Angalia vizuri. Huu uzima niliwaambia ni uzima wa Mungu mwenyewe, sio uzima uliozaliwa nao kwa baba na mama, sio uzima wa namna nyingine. Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya, angalia vizuri hapo. Yaani huo uzima ndio ulikuwa nuru, maana yake ili watu waone kama maisha yanavyotakiwa kuwa, lazima waone kupitia huo uzima. Yaani ukitaka ujue maisha Mungu aliyaintendi kuwaje, uangalie uzima ambao ni Yesu. Kwenye afya angalia maisha itakiwaje. Tuitakiwaga kuugua au tuitakiwaga kuishi bila kuugua? Muangalie Yesu. Ndio anasema uzima ulikuwa nuru. Nuru ya watu. Tulitakiwaga kuwa maskini, tulitakiwa kuwa matajiri. Angalia huo uzima ambao ni Yesu. Tulitakiwa kuwa washindi au tunapigwa kidogo tunafumuliwa tunarudi. Uangalie Yesu. Alishinda kushinda. Yaani huo uzima ni nuru. Tuitakiwa kuwa wasengenyaji au kuwa wasema kweli, uangalie huo uzima. Uzima ulisengenya au ulipenda watu? Tuitakiwa tukimwona mtu tujisikie kichefuchefu au tumpende? Angalia huo uzima, hiyo nuru unaipata. Si mnanisikia watu wa Mungu? Kwa sababu wengi mnatawaliwa, watu wengi wanatawaliwa na vitu vya ajabu sana. Ndani yake ndimo ulikuwa huo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nikisema nihubiri huu mstari tutakaa sana. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, darkness did not comprehend. Hivi unajua kucomprehend ni kama kukishika kitu, kuwa chini ya miliki yako. Sawa? Naomba tusaidie hiyo peni kidogo tu. Kwa mfano hii peni nimeiweza mimi. Umeona? Nimeiweza, maana yake nimeishika ninapotaka, nikiamua nirushe juu nirushe, ni mimi sawa? Nikiamua niisigine chini ni mimi sawa? Nikiamua niivunje vunje, nikiamua ni ile, yani ni mimi nimeiweza, yani iko chini ya mamlaka. Sasa Biblia inasema hivi, huo uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, giza halikuiweza nuru. Magonjwa ni giza, ni nuru. Maskini ni giza, ni nuru. Maana yake unapokuwa na mwanga wa Mungu sana, hakuna namna utashikwa na kitu fulani. Kwa mfano wewe una nuru sana juu ya utajiri na mafanikio ya kimungu na utoaji, hakuna namna umaskini utakucomprehend. Yani it is impossible. Kama ambavyo mtu hawezi kuwa jiwe, ndivyo ambavyo giza haliwezi kukumiliki ukiwa na nuru sehemu fulani, kwenye eneo fulani ya Kristo. Mbona tunapoanza kuangukia pua eh? Hatufahamu tu vitu. Tuko busy Facebook na WhatsApp, lakini sio kwenye neno. Kwa hiyo tunafumuliwa.
Alafu tunakuja kutunga nyimbo hapa waimbaji. Ah, unajua maisha, maisha, maisha tu. Sio maisha. Wewe umepigwa. Rudi kwenye neno, kutana na nuru ya neno. Jifue kwenye neno, alafu rudi kwenye ile giza uone kama litakuweza. Nakwambia ni aidha Yesu muongo au sisi waongo, kuna mmoja wapo. Nayo nuru yang'aa gizani wala giza halikuiweza. Did not comprehend by any means. Ni kama lile andiko analosema kwenye Luka 10 kwamba 10:19, nimewapa mamlaka kwenye gange na nyoka na kazi zote za giza. Hakuna nguvu zote za giza. Kiingereza kinasema by any means. Yaani hakuna nguvu ya giza itakao kushinda kwa namna yoyote. Hilo andiko ndio nataka kufanana na hili. Wapendwa, kuokoka sio unyonge. Au unajua tunaenda mbinguni, Bwana rudi haraka, Bwana Yesu, tumechoka. Hakuna cha hivyo. Biblia inasema hivi, Yesu anakuja kuchukua kanisa lenye nguvu. Yaani hivi Yesu anavyorudi anawakuta nyie mko strong. Mnampiga mkwala kwanza Yesu, anamwambia Yesu umewahi sana, nilikuwa naenda South Africa kuhubiri kwa watu 3,000 waokoke. Mbona umewahi Yesu? Sio afadhali Bwana umerudi. Ungechelewa kidogo wiki moja ningeasi Bwana. Wapendwa, kuokoka ni ubabe usiokuwa wa kawaida. Si unanielewa? Kuokoka, jivunie kuokoka. Nawafundisha kumiliki na kutawala. Huwezi kutawala kama una mentality. Ndio maana ukiangalia watoto wa marais, watoto wa wafalme, achana hata na wa marais, wa wafalme hawaendagi shule kama za wengine. Wakishatoka shule, wana shule yao ya kufundishwa jinsi ya kubehave kama mtoto wa mfalme, kama prince au princess. Wana shule zao wale, hawachangamanagi na wananchi, na wanafundishwa kabisa, wewe sio kama yule. Hata kama walizaliwa hospitali moja, tarehe moja, anafundishwa kabisa, wewe sio kama fulani, sio kama Jakobo. Yaani wewe ni princess. Ukishaokoka kuna shule maalum. Hii haipatikanagi mtaani bosi, inapatikana inapatikana kanisani yani. Ndio maana Biblia, asante waimbaji, wanafikiri wanawake jeshi kubwa wameimba kwamba haijadhirika bali. Ukisoma vizuri huo mstari waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 pale anasemaje? Anasema hivi, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Na anasema hivi, dunia haitujui kwa sababu haikumjua yeye. Yaani dunia haijui teknolojia tuliyotengenezwa nayo. Sasa nyinyi mnataka mtafsiriwe na dunia. Unajua sisi Wachaga, waga kuna namna sisi. Kwanza ikifika mwezi wa 6 sisi Wachaga. Nyinyi Wachaga nini? Ushakuwa Wakristo. Wengi mnaangukiaga hapo hapo kwenye sisi wa, sisi wa, sisi wa, sisi wa. Unajua sisi wanaume wa Tanzania wote, unajua wanaume wa Tanzania nini? Mimi nimeokoka, niko ndani ya Kristo. Biblia inasema tumetolewa kwenye kila kabila, kwenye kila taifa, kwenye kila lugha, ili tupate kuwa miliki ya Mungu, ili tutawale hapa duniani. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Na kufundisha kujijua wewe ni nani ndani ya Kristo. Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kuna maisha ya hichi kiumbe boss. Hichi kiumbe sio mtu. Kama ambavyo hawakumjua Yesu, walimuona kama miujiza, walimuona kama maigizo. Biblia inasema hivi, na sisi tuko kama Yesu. Ndio maana dunia haitujui. Unapoharibu ni pale unapotaka ujidefine sana wakujue, hapo ndio unaharibu. Hapo ndio watakwambia, unajua hakuna anayeweza hichi kitu. Unajua sisi, angalia nani amefaulu, nani, angalia tu, angalia, wanakuonyesha mfano. Nani, nani? Na unasema ila kweli hamna ise. Kumbe wewe ni kiumbe kingine, sio mtu kama wao. Kama mlizaliwa mapacha, wewe ni kuru umeokoka, Doto hajaokoka. Doto ni mtu, wewe ni kiumbe kipya. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Endelea. Nimekufundisha kwa kaandiko kidogo kutokuwezwa na giza. Umeona sasa? Kwa ukiona kuna kagiza kamekuweza, endelea kuwekeza nuru ya neno la Mungu. Tuko pamoja? Endelea kuwekeza nuru ya kufunga na kuomba kama mlivyofanya wiki hii. Amen. Endelea kuwekeza nuru ya kutii neno. Endelea kuwekeza nuru ya kumtolea Mungu matoleo. Endelea kuwekeza nuru ya kumsikiliza Mungu anaposema na wewe. Alafu itafika wakati giza halitakuweza kwenye hilo eneo. Giza sio lazima iwe dhambi, ni vitu vingine tu ambavyo vinaweza vikakuonea kwa sababu hauna ufahamu. Kama nimekuwekea milioni 100 na huna ufahamu, si utaendelea utaenda vikoba kukopa 10,000. Nikopesheni jamani 100,000 na nataka kufungua biashara, lakini hujui mimi hapa nimekuwekea bilioni hizi benki, lakini kwa sababu una giza. Ndio ilivyo kwa wapendwa wengi katika Kristo. Palitokea mtu kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyu alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru. Wapendwa, tumeamini kitu cha kibabe sana. Yesu Yesu ni kitu kingine wapendwa. Aishuhudia ile nuru wote wapate kuamini kwa yeye. Ehe. Huyo hakuwa ile nuru, Yohana hakuwa ile nuru. Bali alikuja ili aishuhudie ile nuru ya kwamba kuna kitu Konki Master kinakuja. Msinione mimi hivi Yohana sasa, kama ingekuwa ni lugha ya leo. Oya Masele, mimi sio. Yaani kuna Konki Master mwamba anakuja. Sababu nisipofundisha injili kwa kizazi chetu cha leo ni rahisi, sio rahisi kunielewa wakati mwingine, sawa? Ndio maana vijana wengi wanaondoka makanisani. Wanasema unajua kanisani hamna reality. Unajua unapofundisha fundisha reality. Sasa nakufundisha reality kwamba ni nuru Yesu sasa. Ukitoka kanisani ni wewe umetaka. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu. Sema mimi na nuru ya Kristo. Alafu Yesu alipotaka kuondoka akuishia kwenye hii revelation. Unajua hii revelation iko. Unajua kwa Mungu kuna ufunuo nyingi nyingi. Ufunuo wa kwanza, Yesu ni nuru. Yesu alipokuja akatupa ufunuo mkubwa, akasema ninyi ndio nuru. Yaani kwamba Yesu yeye amekaa tu. Yaani Yesu hana haja ya kuhangaika sana. Mimi Sephone natosha. Yaani mimi ni nuru hapa. Naposema mimi Sephone namaanisha wewe mama. Si mnanielewa? Akasema sisi ni nuru na chumvi. Uongo kweli? Yaani yeye akajitoa akasema mimi nimefanya kazi. Sasa nyie ndio nuru sasa ya ulimwengu na chumvi. Lakini nuru za siku hizi zinakimbia giza. Lakini kwa jina Yesu sio nie, katika jina la Yesu. Hatuwezi kukimbia giza katika jina la Yesu. Ndio maana tumekuja kuomba kutafuta uso wa Bwana, kwa sababu tunajua sisi ni nuru na tunaangaza katika jina la Yesu. Kulikuwako nuru halisi amtie nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kwa sababu gani anasema? Angalia, anaongelea nuru, anaongelea ulimwengu. Kwa sababu dhambi ilivyoingia dunia nzima ikaishi katika ulimwengu. Ndio maana utasikia, unajua siku hizi ndoa za siku hizi, tafuta mwanaume ambaye subiri, ni kwa sababu ulimwengu umechanganyikiwa, una giza, hauna nuru katika eneo la ndoa. Si mnanielewa? Unajua siku hizi ukitaka kufanikiwa kibiashara, mwangalie hata fulani alikuwa tajiri sana, akashuka chini, sijui ni nini, kwa sababu dunia, ulimwengu hauna nuru. Sasa wewe uliye na nuru lazima uwaze, uwe na mindset nyingine ili utawale giza. Amen. Amtie nuru kila mtu akija. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Umeona sasa? Yaani ulimwengu haukumtambua Kristo. Ndio maana na sisi ulimwengu hauwezi kututambua kwa sababu tumeshakuwa Kristo. Sababu Kristo si ni kichwa, sisi ni mwili. Mwili na kichwa vinachangia uzima miwili tofauti. Ah, jamani, mimi hapa kichwa changu na hapa kuna uzima miwili tofauti, si uzima mmoja. Ndio ulivyookoka. Biblia inasema Kristo ni kichwa. Tofauti ya Yesu na Kristo, Yesu ni mwili, Kristo ni ile roho, Kristo ni ule mfumo. Ndio maana ukiokoka, Biblia inasema, Biblia haijasema ukiwa ndani ya Yesu umekuwa kiumbe, anasema ukiwa ndani ya yeye kichwa, mimi kama kichwa hakiwezi kuwekwa chini, maana yake na mimi mwili hauwezi. Mimi kama ni kiungo, kama ni kidole nini, nakataa kuwekwa chini kwa jina la Yesu. Ndio maana akasema yeye ni mzabibu, sisi hivi. Mchungwa unaweza ukawa na chini shina la mchungwa afu juu inazama nani? Inazama mchikichi. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kwako, wala ulimwengu haukumtambua. Kama ambavyo ulimwengu haututambui sisi kwa sababu ni viumbe. Ndio maana ukisema naenda kumtolea Mungu kikumi, Mungu ameniambia nimnunulie mchungaji gari, dunia haikuelewi kwa sababu dunia ni giza. Dunia inatembea katika mfumo wa dhambi na mauti. Sasa wewe ni nuru, Mungu akakwambia nataka nikuinue uwe na biashara Dubai, lakini Mungu akakujaribu kwenye kitu kadogo tu, akakwambia mnunulie mchungaji gari, au mnunulie kochi, au mnunulie simu, au fanya kitu kanisani, labda nunua kinanda. Nataka niwafundishe nuru inapofanya kazi, ambapo giza haliiwezi nuru. Sasa kwa sababu marafiki zako wote ni giza na hawajui system ya nuru, ukiingia YouTube, WhatsApp, wapi ni giza, wewe unaanza kupambana. Nuru imeshakumlikia kwamba ukifanya hivi, hata kama hujaonyesha utapata nini, lakini unasikia amani kufanya jambo kwa ajili ya Bwana. Nuru imekuangazia, alafu unaogopa kufanya, unarudi kwenye mfumo ule ule unaowatafuna wengine. Yamkini Mungu alitaka ukiachilia ile gari, ukiachilia ile 10,000 yako, ukiachilia ile 100,000 yako, kuna mfumo ulikuwa unakuja. Huu mfumo unaongelea ni sheria ya dhambi na mauti, sasa inayorudisha vitu chini. Si nimwambie hivyo? Kuna mfumo ulikuwa unataka kuja kutafuna ndoa yako labda.
Kumtafuna mume wako akiwa huko kwenye safari zake, au ulikuwa unataka kuja kutafuna watoto, au huo mfumo, hiyo dhambi na mauti, hiyo sheria ya dhambi na mauti, huo mfumo ulitaka kuja labda kutafuna baada ya mwaka mmoja au baada ya miezi 6, ulikuwa unakuja kutafuna biashara hapa Kigoma. Lakini kwa sadaka yako ndogo ya kutii ya 50,000, ya 100,000, ya 10,000, ya 2,000, whatever, au kitenge chako kizuri ulikuwa unakipenda, Mungu alitaka akutenge kwenye huo mfumo kwa sababu wewe ni nuru, na kwa sababu giza halikujui, giza litakushauri kama linavyojijua lenyewe. Litakushauri acha bwana, kwanza unadaiwa kikoba, utatoaje? Kumbe ungetoa pale, ungetolewa kwenye hizo system. Sasa unajikuta watu wengi wanaangukia pua, alafu wanakuja kusema, unajua Bwana, unajua Bwana. Wapendwa, sio kila kitu ni Bwana, nakwambia. Mkiangalia vitu vingi sana, wengi Mungu anasemaga na nyie amzingatii. Na hasa wamama. Na niwasaidie wamama leo, wamama nipungieni mikono. Niwasaidie kwa wababa kwa sababu na mimi ni baba kidogo, ila mimi nimejitahidi kujua hii siri mapema. Na najua na baba wenzangu wanaijua. Mungu amewapa neema wamama jicho la kuona. Wanaonaga sana mapema. Wamama wengi ni manabii. Sasa kwa mfano mama kaona kitu akamshauri baba. Naona kama tusiwe, naona kama yule rafiki yako mmeungana naye kwenye biashara, mmechangia mtaji, usimchangie kwanza, subiri kwanza tuombe Mungu. Baba naona anachelewa. Weka milioni 5 zinakufa. Vu. Unakuja kanisani, Bwana alisema tushukuru kwa kila jambo. Ni kweli, lakini umeangukia pua. Yaani ni hivi. Yaani ungetii ile sauti kwanza. Kwa watu wamepoteza milioni 10, milioni 20, watu wamepoteza watoto, watu wamepoteza familia. Lakini baba fulani, nahisi kama usiende kwanza, usifanye kwanza hivi. Biblia inasema hivi, Mungu ameumba jambo jipya. Mke atamlinda. Chukua ya bure hiyo, itakusaidia. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Ehe, twende. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Israeli hao. Ndio maana mpaka leo wengine wanasafa. Ehe, bali wote. Sasa hapo waliompokea, sema tuliompokea au niliyompokea. 1 2 3. Bali wote tulio, turudie kibabe basi watu wa Mungu. Bali wote tuliompokea tulipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio sisi tuliaminio jina lake. Sema amen. Sema amen. Shuka chini. Anasema hivi, waliozaliwa, angalia sasa. Nimekufundisha ili umiliki na kutawala lazima ujue mfumo wa uumbaji wako. Teknolojia uliotengenezwa, umetengenezwa kwenye teknolojia ipi? Wachaga wote wametengenezwa kwenye teknolojia ya damu na nyama. Ndio maana kuna tabia zinawasumbuaga. Uongo ukweli? Wakigoma wote wametengenezwa kwenye teknolojia ya damu na nyama. Ndio maana kuna kitu kinawasumbuaga hata wafanyeje, mpaka watoke kwenye ua, watoke kwenye uchaga, watoke kwenye nini. Sasa Yesu anaonesha mtu aliye ndani ya Kristo kuna teknolojia nyingine imemweka ili aweze kutawala kule kule kwa Wachaga wenzake, aweze kutawala na kuwakomboa wale Wachaga wenzake wamjie Kristo ili watawale pamoja. Anaonesha sasa waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya, bali kwa Konki Master mzee baba. Sasa twende kwenye andiko letu la jana la hiyo hiyo Yohana sura ya 3. Wapendwa, mimi napenda neno sana na nimefurahi kwa sababu na nyinyi mnalipenda neno. Mnaonekana tu. Mungu awabariki sana. Yohana sura ya 3. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, alimjia Yesu. Niliwaambia huyu Nikodemo alikuwa ni profesa wa sheria. Kwa leo tungesema ameenda Bible school, ameenda shule za adabu za shule, labda kaanzia pale Dodoma, katoka kapiga masters yake labda Marekani huko wapi, yani yuko vizuri. Sasa akasema hivi, huyo alimjia usiku Yesu Rabi akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu. Mbona tayari umetoka wapi? Waliokuwa wanamuona kawaida walimuona ametoka wapi? Kwa Yusufu carpenter. Bosi, shule ya kuokoka ni shule fulani ambayo ukiila. Nyosha mkono wako, sema ee Yesu, nifungue fahamu zangu, nikujue wewe na nijijue mimi ni nani ndani yako. Amen.
Akasema hivi, tunajua ya kuwa umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezee kuzifanya hizi ishara uzifanyazo wewe. Hizi ishara alikuwa anaongelea tu kuponya, alikuwa anaongelea jinsi maisha jamaa anavyoishi. Anajua kabisa mwanadamu wa kawaida hawezi kutembea kama hili jamaa. Hili jamaa lazima limetoka kwa Mungu. Sasa Yesu akaja akamwambia, sio mimi tu, mimi ni sample. Siwaga kwenye biashara, siwaga kabla hujatoa biashara nzima, kwa mfano unatengeneza sabuni, unatengeneza nini, unatengeneza sample kwanza, unaipeleka sokoni, si ndio? Alafu anakuambia hii rekebisha hivi, fanya hivi, si ndio? Alafu ndio unazalisha bidhaa nyingi, si ndio? Yesu alikuwa ni sample ya bidhaa mpya ambayo ni sisi. Sasa akamwambia hivi, tulia wewe wa sheria, mimi ni sample, kuna watu watakuja kama mimi na zaidi yangu. Sababu Yesu alisema mtafanya na zaidi ya niliyoyafanya. Tusilizike tu alipoishia Yesu. Mshinde Yesu. Ameruhusu. Hujasoma Yohana 14, 14, 12. Kama alisifiwa tu kwa yale aliyoyafanya, afu akasema, subiri, mimi sikuwa sijafa na kufufuka, nikifa na kufufuka kuna madude yatakuja, yatanishinda. Siwezi kurudi kabla sijamshindapo kidogo. Mimi nimeshakusudia nakwambia. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Angalia, huyu jamaa akamwambia, wewe umetoka kwa Mungu kwa sababu hakuna anaweza kufanya hivi. Alafu Yesu akalijibu swali akamwambia hivi, no, sio mimi tu, mimi ni sample. Sasa mimi nimekuja kuonesha aina ya viumbe ambavyo vitatawala kama mimi, kwa sababu mpaka mtu wamshangae manake alikuwa kinyume nyume. Uongo kweli? Wakati wengine wanauma yeye haumi, wakati wengine wanasengenyana yeye asengenyi, wakati wengine wanachukiana yeye achukii. Uongo kweli? Ndio maana akaonekana yuko kinyume. Sasa anasema sio mimi tu, wale wote wanaotaka kuwa kinyume nyume lazima wazaliwe mara ya pili. Akasema sasa, Yesu akajibu akamwambia, endelea mbele. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, hiyo roho ni herufi kubwa, hawezi kuingia ufalme wa maji. Niwaambie ni neno la Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 23, ulitakase kanisa kwa maji katika neno. Lakini ukisoma Yakobo 1:18, Biblia inasema hivi, kwa kupenda kwake mwenyewe, yani kwa raha zake. Hem, sema raha zake Mungu. Yani kwa raha zake, yani kwa vyote unavyoweza kusema tu, kwa mapenzi yake mwenyewe. Biblia inasema alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake, a kind. Alafu kwenye kitabu cha kwa kwanza wa Petro 1:23 anasema tena, mmezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Amen. Alafu tumezaliwa kwa Roho. Kwa hiyo tumezaliwa kwa maji, neno, kwa Roho. Akasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Niliwaambia jana, mtu ni roho, ana nafsi na anaishi kwenye mwili. Usistaajabu kwa kuwa nalikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako. Nalipenda sana ile andiko. Upepo uvuma. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia. Lakini hujui unakotoka wala, tusaidiane sasa kusoma. Hujui unakotoka wala. Kadhalika hali yake mtu, kila mtu. Kadhalika na hali yake kila mtu. Bosi, upepo unaijua tu habari yake. Inang'oa majumba, inaangusha magari, inafanya hivi afu uone. Ndio akasema ndivyo mtu aliyeokoka alivyo. Brother, unaijua habari yangu afu haunioni. Yaani ajali imekusudiwa pale wapi pale? Nyakanazi. Alafu aliyeokoka ni kama upepo yani. Hauonekani pale. Hauonekaneje? Usiku Mungu akakuonyesha ndoto, achana na hiyo, usisafiri, utaenda kesho yake. Au akakwambia, akasababisha tu hata katoto kako kaamka asubuhi kama kanauma, mama, mama, ukailisha safari, ukaenda ukawalalamikia kule, nibadilisheni basi, wakakunyima hela. Kumbe hujui wewe ni upepo. Unaepushwa. Au upo kwenye gari, wengine wakadanja, wewe ukaibuka kama mzimu. Wapendwa, yaani Ukristo ni kuwa mzimu kama mjui. Ukristo ni kuwa vampire. Kasomeni Injili vizuri, kasome vizuri Injili, kasome vizuri, kasome vizuri, kasome. Kasome vizuri sana Bible, kasome. Kamsome Paulo vizuri kwa mfano. Anza na Yesu, kasome na wanafunzi wake uone.
Paulo alishindikana kufa. Biblia inasema hivi, alianguka kwenye maji, bahari nini, meli ilikatika karibia mara mbili, akakaa chini ya vilindi vya maji kutwa kucha. Hivyo unajua kukaa chini ya kilindi, bahari ina mita karibia 200 sijui mia ngapi kwenda juu. Wewe ukiweka tu kwenye kandoo unataka kufa. Alafu jamaa, Biblia inasema hivi, alikaa kule chini, yani maji ni kule juu, alikaa vilindini twice. Alafu anasema hivi, kuna wakati aliumwa viper, aliumwa na nyoka. Wakasema huyu anakufa sasa hivi kutokana na sumu ya nyoka. Akamchukua tu. Yaani kwa sababu anajua yani kwamba uzima, yani natawala. Unajua ukishaokoka kifo kimeshindwa kwako, unaamua wewe. Ndio maana Paulo ilifika kipindi akasema hivi, inaniwia ngumu, sijui nibaki, anawaambia wa Filipi, sijui nibaki, sijui niondoke, lakini naona kama nikibaki itakuwa ni kusudi kwenu, lakini mimi nataka nikaishi na Bwana. Yani unachagua, yani unachagua yani. Wapendwa, nataka niwafundishe kumiliki na kutawala. Sio issue tu ya kusema unajua Bwana, unajua Bwana. Yani tunataka tuone. Wapendwa, huu Kristo tuliouamini, huu Kristo ndio maana unapigwa vita kila sehemu. Kama mniamini kama Ukristo wetu una nguvu namna hii, ndio maana unapigwa vita kwenye ma TV, ma TV makubwa na madogo, unapigwa vita kwenye makanisa, unapigwa vita kwenye misikiti, unapigwa vita wapi? Yaani kila kona. Kama huu ungekuwa ni wa kawaida, hiyo vita isingekuwa kubwa kiasi hicho. Kama nakwambia, kama ungekuwa ni wa kawaida, vita isingekuwa kubwa kiasi hicho. Vita kila kona, kila kona. Yaani Ukristo ndio imani pekee inayopigwa vita duniani na kuzimu. Kwa sababu gani? Yesu alisema mtu akiokoka ametolewa kwenye fungu la mtu, amekuwa kiumbe, amekuwa vampire, amekuwa untouchable. Amen. Najua utafundisha kanuni za kutawala. Hizi ndio kanuni. Kanuni ya kutawala ni kujijua wewe ni nani. Ukijijua ndio kanuni yenyewe ya kutawala. Unaenda kesho kazini unasema katika jina la Yesu, biashara yangu. Nyie biskuti mnakaaga sana humu. Kwa sababu Biblia inasema hivi, hubirini injili kwa kila, jamani twende pamoja. Kwa kila, sio kwa kila mtu. Shamba lako linakataga kila mwaka, unapanda mbegu nyingi afu linakuletea gunia mbili. Unaenda pale. Wewe shamba. Kwanza unalipiga mkwala shamba. Natoa kikumi, hata juu zile suti ya kanisani Jumapili ni mimi nimemvalisha pastor. Sasa wewe mahindi, sikia neno la Bwana ninalokuambia. Biblia inasema hivi, injili inahubiriwa kwa kila kiumbe, alafu kila aaminie na kubatizwa ataokoka, kwa sababu mwenye uwezo wa kuamini na nini ni mtu. Lakini vitu vinasikia, kwa sababu kila kitu kilitokana na neno la kwa. Kama umejaa neno ukaongea, kila kitu kinasikia. Kama mnabisha, kwa nini tunaombeaga pepo anaondoka? Kwa nini unaombeaga kichwa kinaondoka? Uongo? Si umeamka na maumivu ya kichwa ukakiambia kikaa cha kuuma? Uzuri wa neno, jifunze kuliapply neno pole pole, mdogo mdogo. Sawa? Anza tu hatua hiyo hiyo. Unaweza usianzie juu sana, anzia tu kwa vitu vidogo vidogo, apply neno, apply neno. Jifunze kulitumia neno kwenye maisha ya kila siku, nyumbani nini. Unafanya usafi, unasikia sauti inakwambia ndani, hamisha hiyo gesi. Hakikisha kama imezimwa, wewe unapotezea. Kumbe baada ya dakika chache utaitwa ghafla kazini na simu. Alafu haukuacha gesi vizuri. Unakuja kukuta vitu vimeungua. Lakini ungeanza kusikiza pole pole, ukamtii Mungu, ukaanza kulifanyia kazi neno hatua kwa hatua. Yaani Ukristo kwa ufupi ni hivi, Ukristo waga hatuishi kwa surprise. Ndio maana Biblia inasema Roho Mtakatifu atawatia kwenye kweli yote, atawaonyesha mambo. Wapendwa, ni hivi, Ukristo sio surprise. Yaani umejishtukia umekufa kwa surprise huko mbinguni. Mungu anakuambia umewahi sana mwanangu. Ni kweli umeingia mbinguni, lakini bado ilikuwa umetoboa kwenda mbinguni lakini hauna taji, hujapiga kazi duniani. Okay, umeingia basi mbinguni sawa, lakini empty. Biblia inasema watapona kama kwa moto. Wataingia lakini kazi zao. Na mbinguni ni milele bosi. Sio kama hapo ukichoka kuishi Kigoma unasema nikamsalimia shangazi yangu Mwanza, unatoka Mwanza kidogo, niende kidogo Dar, nimechoka mazingira. Mbinguni ukikaa mazingira ndio hayo hayo, kwa sababu ya kazi uliyoifanya duniani. Tengenezeni mazingira yenu mkiwa hapa duniani, fanyeni kazi kwa jina la Yesu. Hubirini injili kwa jina la Yesu. Mungu anakuambia utoe tu milioni 1, unakabana. Milioni tu. What is milioni by the way? Kumbe ungeitoa. Kuna namna Mungu. Biblia inasema wekeni hazina zenu wapi?
ambako hakuna mfumo unaokula. Mfumo ni nini? Inflation. Uchumi umeshuka, uchumi umepanda. Kule mbinguni hakunaga inflation. Hakuna uchumi kupanda na kushuka. Uwaga unapanda tu. Utukufu hata, nguvu hata, neema hata, imani hata. Hayo ndio maisha tuliyoitiwa sisi. Asante mwinjilisti, ubarikiwe. Sasa wapendwa, mimi na enjoy neno analotufundisha Mungu, sijui wewe. Amen. Kwa hivyo nilikuwa nafundisha kuhusu kujitambua. Ili uweze kumiliki na kutawala lazima utambue umetoka wapi. Manake sisi tumetokana na Bwana, tumezaliwa mara ya pili. Nikasema mtu ni roho, ana nafsi na anaishi kwenye mwili. Nilitoa mfano wa maji. Unapoenda dukani, waga unawaambia naomba maji, kama ni ya Kilimanjaro ya nini, si ndio? Lakini ukweli kinachoonekana kwa haraka ni maji au chupa. Lakini kinachoipa thamani chupa ni yale maji. Kwa hiyo mtu ni roho, ni kama yale maji, lakini ili mwili ni chupa. Hatuendi kusema naomba chupa ya Sephone, naomba mwili wa Sephone, namuhitaji Sephone. Sephone umuoni yuko ndani, lakini ukimhitaji Sephone ili mwili linatumikishwa tu, natoka mimi. Kwa hiyo mtu ni roho. Ndio maana Adamu alipoanguka ilibidi Yesu arudi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu mlizozitenda huko kale, kwa kumfuata mkuu wa uweza wa anga, roho yule adanganyaye, anayefanya kazi kwa wana wa kuasi hata sasa. Ukienda mstari wa 5 na wa 6 pale anasema hivi, lakini aliwafufua, mlifufuliwa pamoja naye. Tumefufuliwa pamoja na Kristo wapendwa. Tulipoamini tumefufuliwa pamoja na Kristo. Mtu alivyokufa maana yake ametengwa na uzima wa Mungu. Sisi tumerudishwa katika uzima wa Mungu, tumezaliwa mara ya pili. Unajua kwa nini tunaitwa tumezaliwa mara ya pili? Ni kwa sababu Adamu alizaliwaga mara ya kwanza, akatoka kwa Mungu akarudi chini. Sisi tumezaliwa kutoka chini tukafufuliwa na Kristo. Kwa hiyo tukapewa uzima mpya. Na anayewezesha kazi ya kuzaliwa mara ya pili ni Roho Mtakatifu kupitia neno lake. Sasa huyu Roho ndio anaye. Kaka mtumishi, naomba niandikie hesabu moja hapo kama utaweza kwa haraka. Ukiona inahitaji muda haina shida. Mtumishi wa Mungu, nani anaitwa? Ehe. Kuokoka ni nini? Andika hii hesabu. Kuokoka ni sawa sawa Roho Mtakatifu kujumlisha mwili wa mwanadamu ni sawa sawa na kuokoka. Sababu Roho akishaingia kwenye roho yako, Biblia inasema umekuwa roho moja naye. Kwa kuokoka ni kwa Roho Mtakatifu plus human being au plus human body. Roho Mtakatifu kujumlisha mtu au Roho Mtakatifu kujumlisha mwili wa mtu ni sawa sawa na wokovu, au Roho Mtakatifu kujumlisha mtu, unaweza tu kusema hivyo. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya 6 mstari wa 18, Wakorinto wa kwanza 6:18, Biblia inasema hivi, mtu aliyeungwa na Bwana yu roho moja naye. Yaani ukishaokoka roho yako imeungwa sawa na roho ya Mungu. Ni kama nichukue maji ya huku na ya huku, utajua maji ya huku nimeyatoa huku? Hapana. Kwa hiyo tunapookoka roho zetu zimeungwa sawa na Mungu, ila mwili ni wa hapa chini duniani. Sasa hapo inatengeneza wokovu, inatengeneza kitu kingine, kwa sababu Roho Mtakatifu au Mungu akiwa ndani ya mwili wa mtu, Mungu akiwa ndani, ndio maana anaita hekalu, sawa? Mungu akiwa ndani ya mtu, huyo mtu haitwagi mtu, huyo mtu ana majina kama haya, kama matatu au manne. Huyo mtu anaitwa kiumbe kipya moja. Huyo mtu anaitwa Mungu, Mungu ya herufi ndogo ambayo wingi wake inaitwa miungu. Utaipata kitabu cha, ngoja niwamalizie hapo tutasoma. Anaitwa miungu. Tatu, anaitwa mwana wa Mungu, son of God. Nitakufafanulia. Unaposema sisi ni wana wa Mungu, msifikiri kitu kidogo sana, ni kitu kikubwa sana. Wayahudi walikuwa wanajua maana ya mwana wa Mungu, walitaka kumpiga Yesu mawe kwa kusema yeye ni mwana wa Mungu. Nne, anaitwa wa Kristo, wa, yani wa Kristo, wa mali ya Kristo. Aya, tunarudia tena. Roho Mtakatifu kujumlisha mwili wa mtu ni sawa sawa na moja, kiumbe. Nijibuni basi. Tunaanza na huko nyuma kwa mama zangu waheshimiwa na baba zangu. Namba moja, kiumbe. Namba mbili, nani?
Mungu. Usiogope kusema, sema mimi ni Mungu. Mbona mnaogopa? Sio Mungu ile herufi kubwa ya Mungu, ile Mungu anabaki kuwa Mungu, ila wewe aliyekuzaa. Jamani, chatu anazaa mamba. Sema mimi ni Mungu. Kama huwezi kujitambua hivyo, huwezi kutawala. Ni ngumu sana. Hapa najua kuna watu anakufuru huyu. Anakufuru. Mchungaji ametuletea mtu gani huyu? Kwanza kijana mwenyewe hata haeleweki. Subiri nikupe shule kwanza, utanielewa baadaye. Amen. Haleluya. Tatu, mwana wa nne. Twende kwenye shule ya neno. Fungua kitabu cha Zaburi 82. Safi sana mheshimiwa. Tumpigie makofi mtu wa Mungu, ameshaiandika hesabu hiyo. Msimbanie makofi yake, tupige na makofi jamani. Mimi ndio mwalimu nawafundisha nyie, kwa hiyo mnifuate maagizo yangu. Asante sana. Asante mheshimiwa, utairudia hiyo hesabu baadaye. Twende ya Zaburi 82:5. Yeah. Najua nataka nianzie 5 hapo. Angalia vizuri. Kwa unajua Daudi ni kati ya watu waliotembea Agano Jipya kwenye Agano la Kale. Yaani alikuwa na neema ya kumuona Kristo kwenye Agano Jipya. Daudi. Namkubali sana mimi Daudi. Biblia inasema hivi, hawajui wala hawafahamu. Hutembea yale mambo niliyowafundisha ya giza na nini kule nuru. Watu wanapigika sio kwamba hawajaokoka, ni kwa sababu nuru haijaingia. Sasa anasema hata hapa wanatembea gizani. Hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani. Misingi yote ya nchi imetikisika. Mimi nimesema ndinyi. Tuongee ukweli. Mimi nimesema ndinyi. Tuongee tena. Mimi nimesema ndinyi na wana wa. Angalia vizuri sasa, kwa sababu hawajui wala hawafahamu, watafanyeje? Angalia. Twende. Lakini mtakufa kama, angalia, anaowaambia ni wanadamu, anawaambia ninyi ni miungu, maana you are another type of being, you are new creatures. Nyinyi ni viumbe vipya. Lakini mkitembea gizani mtakufa kama wanadamu kwenye ndoa zenu, mtakufa kama wanadamu kwenye biashara zenu, mtakufa kama wanadamu wengine kwenye mambo yenu ya kawaida. Yaani anawaambia hivyo yani. Wapendwa, kuokoka ni lidude fulani hivi. Una heri wewe uliokoka. Lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Sasa kama unabisha, si Biblia inasema maandiko yanajitetea yenyewe? Kama unabisha basi twende Agano Jipya. Twende kwenye Yohana sura ya 10. Twende Yohana sura ya 10. Kwanza muda wangu unanitosha kweli? Sisi tukakosa muda wa maombi. Yohana sura ya 10 mstari wa 30. Sasa hapa Yesu alikuwa ametoka kufanya kazi fulani. Rudisha kidogo hata mstari wa 20 kwa mfano, 25 hapo. Yesu akawajibu, niliwaambia lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Yesu alikuwa ametoka kufanya uponyaji fulani, sasa wakaja wakamtaka kumwataki. Angalia vizuri, huyu ni Yesu sasa. Lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Mmeona, anawaambia watu lakini anasema hammo. Angalia vizuri, huwezi kumiliki na kutawala kama upo kama wanadamu wengine, lazima utoke. Ndoa zinavunjika kwa wanadamu wengine, lakini kama ni mtu wa Mungu kasimama kwenye eneo lako, Mungu amekutofautisha. Biashara zako amekutofautisha. Ndio ninachomaanisha kutawala. Simaanishi kuja kugaragara Jumapili hapa, Bwana tunatawala, Bwana tunatawala. Hakuna. Yaani huko huko mtaani ndio tunakotawalia huko. Anasema hivi, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua nao wanifuata. Twende. Nami nawapa uzima wa milele, ule uzima niliowaambia, ule ambao ni sheria ya roho wa uzima ile, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu, angalia vizuri sasa, Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Angalia neno Baba. Wangapi wanaamini Mungu ni baba yao? Haya, asante. Twende. Mimi na Baba tu. Mimi na Baba tu. Wangapi wanaamini wao na Baba ni umoja? Kwani kuokoka ni nini wapendwa? Twende. Basi angalia vizuri. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili angalia vizuri.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Angalia vizuri. Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru. Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu, kumbuka Biblia inasema dunia haikumtambua. Kama ambavyo haikumtambua na sisi hatutambui hivyo hivyo. Angalia, wanamtambua kama mtu, wanakutambua kama mlisoma wote primary, kumbe wewe sio, ulipookoka wewe sio wa primary ile uliosoma. Wewe umezaliwa kutoka mbinguni. Hapa ndo anasema hivi, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe huu Mungu. Jamani, wapi alisema Yesu yeye ni Mungu? Mmeona hapo amesema yeye ni Mungu? Ah, mmeona amesema yeye ni Mungu? Ila amesema mimi na Biblia inaposema umepewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu, imekuweka lenki na Mungu. Wayahudi walijua hili swala. Tunaposema mwana wa Mungu, ndio maana Biblia inasema ilibidi upewe nini? Uwezo. Sio tu ulipoamini ukafanywa mwana wa Mungu. Inasema hivi, wote waliompokea wakapewa nini? Brother. Kama unalibishia kasome tena nyumbani, kasome tafsiri zote za Kia, za Kichaga, nenda kasome. Angalia vizuri. Sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe huu Mungu. Shuka chini. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu? Pastor, haikuandikwa katika Taurati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu. Jamani, waliojiliwa na neno ni malaika, ni watu? Ha, wapendwa, mimi najivunia kuokoka katika jina la Yesu. Ah, ninakataa kutembea katika mauti katika jina la Yesu. Yaani nawafundisha kutawala. Ukiamka asubuhi unajitamkia pale chumbani katika jina la Yesu. Nakataa kufa mpaka nitakapotaka mimi. Yaani kama kuna misamiati miwili nishakaifuta kwenye maisha yangu. Kuugua, kufa. Haipo. Deleted, flushed, kama unavyo flush choo ukimaliza. Nimegundua mwili wa mwanadamu, maisha ya mwanadamu yanafanya kazi kwa taarifa. Sasa hivi hapo ukianza kuambia mwili wako, nasikia kama katumbo, nasikia kama katumbo, tumbo linakuja kweli. Ah, uongo kweli? Neno la Mungu, ndio maana Biblia inasema kwenye Warumi 12, mfanywe upya nia zenu. Flash out kila kitu kisio cha Mungu, flash kwa neno. Afu anasema muwe na uwezo wa kuprove mapenzi ya Mungu yaliyo mazuri, makamilifu na nini? Ya kumpendeza. Asante boss. Brother, hata kama una hela mfukoni, katika jina la Yesu nitakopesha mataifa. Ninaenda kwenye biashara yangu hii katika jina la Yesu. Unafika kwenye biashara unaziambia biskuti, biskuti nisikuone mwezi huu, nisikuone, ndoka hii wiki. Sababu wewe ni Mungu. Mungu anaongeaga neno, anatawala kwa nini wapendwa? Simba ana kinywa, hana kinywa? Nyoka ana kinywa, hana kinywa? Mamba ana kinywa, hana kinywa? Kwa nini hawana uwezo wa kuongea? Kwa sababu ni mtu pekee aliyepewa kinywa na uwezo wa kuongea, kwa sababu alipewa kutawala. Shetani akiweza kukizuia kinywa chako kuongea, amekutawala boss. Hata kama utaimba kwaya hapa, utatawaliwa sana. Tumepewa kinywa sio ili tule makande. Yeye mnakulaga makande kwa mgebuka tu. Tumepewa kinywa ili tuweze kutawala. Ongea sana unayoyataka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Petro 3:10, atakaye kuyapenda maisha na kuona siku njema, au zuie tu ulimi wake. Principle ndogo sana. Unayapenda maisha ya kesho, unapenda ya kesho, ya watoto wako, ya mme wako, ya familia. Zuia tu, prohibit, funga, weka kufuli kwenye kuongea mabaya, alafu fungulia bomba, piga fungulia bomba la kuongea mambo mazuri. Hamjasoma hilo andiko kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8? Biblia inasema yoyote yaliyo mazuri, ya kupendeza, yenye furaha, yenye staha, yenye sifa njema, yatafakarini hayo. Yaani sisi bosi tumeshapewa maisha, tunatafuta nini tena wapi huko nje? Kama unabisha tena, fungua kitabu cha Yohana sura ya 5. Na kufundisha siri ya mwana wa Mungu, siri ya Mungu. Kuokoka, kiumbe kipya ni nini? Yaani ukitoka hapa hata kama walikuwa wanakudharau, wewe ni mdada, wewe ni nani? Nasema katika jina Yesu mimi ni kiumbe kipya. Walinidharau kweli, lakini Kristo amenifanya kuwa kiumbe kipya. Katika jina la Yesu ninafuta maneno yao walioniambia kwa jina la Yesu ninafuta. Ndio tunatawala hivyo wapendwa. Unafikiri wachawi wao wanalogaje? Kwa mikwala tu. Unafikiri Marekani na Urusi na wapi wao wanaenda kupigana?
Hawaanzai kupigana, wanaanza kutupiana maneno. Uniwezi wewe na mimi uniwezi, uniwezi wewe, mimi na nuclear, mimi na nini? Uchawi waga ni maneno tu. Ukitupaka kwa Wakristo, Wakristo waga wananyamaza kimya. Wanaanza Bwana, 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 hakuna cha Bwana. Fumuka pale na wewe. Sema katika jina Yesu hakuna uchawi katika Israeli. Mimi ni mtu mteule wa Kristo, kiumbe kipya, mtu wa milki ya Mungu, nitawezaje? Biblia inasema hivi, hivyo mjasoma kitabu cha Wakolosai nyie. Wakolosai inasema hivi, na uhai wenu umefichwa. Wakolosai sura ya 3. Uhai wenu umefichwa ndani ya Kristo katika Mungu. Asante kwa mkoba huu. Yaani ni hivi. Ulipookoka ukafufuliwa na Kristo, Biblia inasema hivi, uhai wako umefichwa katika Kristo, katika Mungu. Huu mkoba swaga una kipochi kingine ndani. Uongo, mikoba mingi swaga ina pochi zingine ndogo ndogo ndani. Kwa Biblia inasema hivi, ili wewe upatwe yani. Ili magonjwa yakupate, ili kifo kikupate, ili ushambenga ukupate, ili mambo ya kuchukia watu yakupate, ili nini vikupate, inabidi vimfumue Mungu, alafu viende ndani vikutane na Yesu, vimfumue, alafu ndio vikukute. Lini na wapi? Kwa watu wanaangamizwa kwa kukosa sio kwa sababu maisha yao hayajawekwa, yamo. Nimekuja kuwatibua tibua hii wiki katika jina la Yesu. Hamtakuwa wa kawaida tena. Simaanishi nyewe ni wa kawaida, ila mtazidi kutokuwa wa kawaida katika jina la Yesu. Umeshapata tano? Tano mstari wa ngapi pale? Mstari wa 18. Anzia mstari wa 16. 15. Rudi juu. Anzia mstari wa 10. Baada ya hata hapo hapo. Hapa ni Yesu alipomponya yule jamaa aliyekuwa na, sawa? Ilikuwa siku ya Sabato. Kwa sababu rudi juu tena. Rudi juu. Baada ya kuwa Yesu ameshamponya. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kuniitia birikani maji yanapotibuliwa. Tunaijua hii story eh? Ehe. Ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Twende. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Haya, twende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa ni Sabato. Sawa? Kwa sababu si mnakumbuka Sabato walikuwa hawafanyi kazi na nini, si ndio? Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia, hii ni siku nyingine, ilikuwa sio siku ya Yohana 10, hii ni siku nyingi na ni watu wengi wengine. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kulitoa godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Si ndio wapendwa? Hainihusu, mimi nimeambiwa. Haya, twende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakuta jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Mnitikie basi nijue tuko pamoja. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi kwa kuwa alitenda hayo siku ya twende sasa. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami natenda kazi. Twende. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu nani? Wapendwa, yani ilipaswa nyie wote mpige moyo kwa kumuita Mungu Baba. Kwa sababu gani? Wakasema hivi, kwa sababu alimuita Mungu Baba yake, akijifanya sawa na yani kwa shule hiyo tu nikikwambia nenda tu nyumbani inatosha sana. Yaani mpaka hapo akili yako ilipowekwa ni maombi tosha sana. Sio kama unaelewa hicho kitu. Kwa unaposema mimi ni mwana wa Mungu, unajua tumeokoka. Mwimbaji unavyoimba, sisi ni wana wa Mungu sisi tumeokoka. Yaani ujue wewe unajisema mimi ni Mungu mimi kama unavyomsifugi Mungu, Mungu Baba, huwezi ukasema uongo, umetukuka milele yote, wewe ni Bwana unasamehe. Maana yake unajiambia na mimi ninasamehe. Alafu unakumbuka kuna mtu ukifumbua macho unaliona likichefuchefu. Yaani unapomwambia Mungu wewe unasamehe, maana yake unajiambia mimi ninasamehe. Kuokoka ni raha sana. Mimi mtu anitoi kwa Yesu. Ndio maana watoto wangu Mungu, kwa neema ya Mungu nimeanza kuwashika mapema kwa neema ya Mungu tu.
Kwa sababu na mimi Mungu alinisaidia kushika mapema. Mimi sikupita foolish age na siamini katika foolish age. Sababu kwa neema ya Mungu, Mungu alinikamata mapema sana, akaanza kuninyosha. Sikupita wakati wa ujinga mimi. Mimi nilipita wakati unaitwa hekima. Yaani unafanya mambo yamenyoka. Biblia inasema hivi, Mithali inasema hivi, anitafutaye mapema hata hiyo ni hekima ndio anaongea. Ukimpata hekima mapema atakaa na wewe. Kwa hiyo hata watoto wetu, hii shule ninayowafundisha hii, hata kama wewe huiamini sana basi kaiwekeze tu kwa watoto wako. Kaiwekeze tu. Wafundishe tu. Wakuuliza baba, kwa hiyo wewe ni Mungu baba yani, eh? Kwa hiyo wewe ni Mungu yani. Mwambie, hey, mwanangu, yani sio mimi tu, wewe ni Mungu. Yaani wewe ukiamua kutokufeli darasani haufeli. Mimi nilipokuwa chuo kikuu nilikutana na mstari huu wa Biblia kwenye kitabu cha mtumishi mmoja wa Mungu. Akasema huwezi kuwa na Roho Mtakatifu ukafeli. Sikusapu, sikufanya nini, na nilikuwa siangalizii. Niliangaliziaga siku moja nikatubu. Na yenyewe ilikuwa ni mtihani wa kwanza wa nini? Tumeingia tu chuo kikuu. Nikatubu kabisa. Kwa mimi degree yangu ni pure. Kuna siku nilipata 0 ya 20 kwa uaminifu wangu wa kutokuangalizia. 0 ya 20. Lakini nimeondoka na second class, yani ni miaka imepita. Upper second, sorry. Yani ikitoka first nafuata mimi. Kwa sababu gani? Nilikutana na mstari huu kwenye kitabu, anasema huwezi kuwa na Roho Mtakatifu na ukafeli. Boss, kuna shule ya Mungu ukikutana nayo mapema imekutoa kimaisha. Huwezi ukafeli kwenye ndoa, huwezi ukafeli wapi? Kwa kuwa na Roho Mtakatifu. Tumepewa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anayemfanya mtu asiwe mtu, awe kiumbe. Ndio maana ile equation ya kuokoka inaanza na Roho Mtakatifu. Sisi tumezaliwa kwa Roho na kwa maji na wapendwa, sisi tumesoma. Ehe. Yaani wewe hapo ni lidude fulani. Biblia inasema ni kama upepo. Haujulikani unakotoka wala unakoenda. Hata kama mamako mzazi ndo alikuzaa. Yaani kama umeokoka hakujui, hakujui bosi, hakujui. Kinachowaangusha Wakristo wengi kinapatikana kwenye kitabu cha. Sasa hapo nimeshawaelekeza jamani. Hamjaniamini tena kama nyie ni miungu? Simeniamini? Simeliamini neno? Haya sasa twende. Twende waraka wa kwanza wa Yohana, wakati namalizia tukaombe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Waraka, sio injili, waraka. Asante sana. Sura ya 3. Tazameni, wamama ndio mliimba huu wimbo, si ndio? Barikiwe sana. Ukikutana kwenye Biblia neno tazameni au tazama afu kuna koma, usiwe haraka sana kukimbia. Kwa sababu nguvu ya kutazama iliyoenda kufunuliwa kule ndio inayobadilisha maisha yako. Anasema hivi, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe jamani, kwamba tuitwe wana. Haya, mwana wa Mungu ni nani? Si ni Mungu. Tunakumbuka kule nimwambia Yesu alitaka kumpiga. Kwa hiyo anajua, yani walikuwa wanajua nini maana ukiongea mwana wa Mungu ni nini maana yake. Sio kifaranga cha Mungu. Mwana wa Mungu ni Mungu. Sawa boss. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana. Na ndivyo, sio ndivyo tutakavyokuwa mbinguni, ndivyo tulivyo sasa hivi. Sasa haya anakuambia sasa. Kwa sababu hii, kwa sababu gani? Kwa sababu hii ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Kwa sababu hii ya kwamba sisi tumezaliwa na Mungu. Kwa sababu hii tu, hii tu sababu moja inawafanya nini? Ulimwengu haututambui. Kabila lako haliwezi kutambua kwa sababu hii moja tu kwamba wewe ni mwana. Sababu ukiokoka maana yake umetoka kwenye level ya kabila umeingia kwenye level ya Mungu. Sasa kwa hiyo sababu dunia haikutambui. Sasa wengi wanaangukia pua kwa sababu wanataka watambuliwe na dunia. Yaani kabla hujatoa sadaka unataka John nani sijui Abubakari ajue, kushauri eti Abubakari najisikia kama sisi tumeambiwa mchango kanisani sijui Abubakari haijui teknolojia uliyoumbwa nayo. Kwa hata kwambia kutokana na mambo yake. Halikadhalika kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye mambo ya kawaida mengi tu. Wengi mnaacha ushauri wa Mungu kanisani, mnaenda kuomba ushauri wetu kwa makungwi. Bosi yupo kungwi la kungwi, anaitwa Yesu Kristo. Sisemi msiwasikilize makungwi, lakini angalia kama kungwi afanyi kutokana na neno la Mungu, tupilia mbali huko, hata kama ana followers 10,000. Kungwi wa kwanza ni Mungu, anasema mwanamume ataacha baba na mama yake. Sema mke amtii mume ni kichwa cha. Na majibu mawili, mmoja amesema mkewe, mmoja familia. Mume sio kichwa cha familia, mume ni kichwa cha mkewe.
Hiyo ni hesabu mbili tofauti. Sikiliza makungwi wote, makungwi watakwambia mume ni kichwa cha familia. Kosa kubwa, vup, mpaka hapo ushaangukia pua. Njoo kwa kungwi Yesu. Mume ni kichwa cha mkewe. Sasa utajua mwenyewe kichwa na mwili vinafanyaje kazi. Afu anasema siri hii ni kubwa, ni siri ya Kristo na kanisa. Ukitaka uelewe ndoa vizuri boss, mwangalie Yesu na kanisa. Yaani ndoa ina reflect maisha ya Kristo na kanisa ya rohoni. Ndio ndoa. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 3 pale mstari wa 10. Anasema hivi, ili kwa njia ya kanisa hekima ya namna nyingi ya Mungu ipate kujulikana na malaika. Yaani sisi ni shule ya malaika sasa. Sinyamnaga nasema, unajua sisi wote ni watu tu, tuna udhaifu, sisi sio kama malaika. Sisi ni zaidi ya malaika. Kwanza sisi ni shule yao yani. Kasome kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 10. Alafu kasome na Waebrania sura ya 1 mstari wa chini chini pale nasema malaika ni watumishi watumikao, ni roho zinazotuma kututumikia sisi. Kati ya mtumikiwaji na mtumikaji nani mkubwa?
Tumika.
Sisi sio kama malaika, sisi ni wadhaifu, sisi sio wadhaifu. Biblia inasema tumekamilishwa ndani ya Kristo tukapate kuyatenda matendo mema. Amen. Hivi wapendwa, nawafundisha kutawala au siwafundishi? Kutawala kunaanza na mentality, namna gani ambavyo unajifahamu wewe ni nani ndani ya Kristo. Kwa hata katika maombi yako, hata kama una maombi ya wiki nzima, kila siku usiombe Mungu nisaidie kitu kile. Kuna namna ufahamu ukiwa nao. Ndio maana watu wengi hapa mliokoka zamani, hata kama ni siku hizi, utagundua ulivyookoka tu, ukiomba kidogo tu Mungu amejibu. Wakia nani? Mlishakutana hicho kitu. Lakini sasa hivi ni kama Mungu ajibu haraka. Wangapi? Ah, tuwe wa kweli, nyosha tu. Yaani ulivyookoka tu ni kama ukiomba tu kigusa tu bwa, yaani hujamalizia na, yani uongo kweli? Au sasa hivi unapiga Bwana 300, yani Bwana unajua wewe umeketi mahali pa juu palipoinuka. Bwana ulipasua bahari ya Shamu Bwana. Bwana Bwana nilikuwa na kwa mchungaji. Yaani unamshushia CV zote afu ni kama hayupo yani. Bwana ni noma Bwana. Bwana yuko vizuri. Yaani Bwana ni konki master. Sasa hapo kinachotokea ni hiki. Mtoto akiwa mdogo kama huyu dada yangu hapa au mtoto wetu mwingine, unamtake care, unamchukua ili uweze kumfundisha. Ukishaanza kumfundisha mtoto, mwanzoni alikuwa akijinyea, amna shida. Akwambia baba, ukirudi niletee pipi, unamletea, si ndio? Baada ya muda utaanza kumfundisha kuwa mtu mwenye akili timamu. Utamwambia mwanangu, badala ya kujisaidia hapa kwenye poti, sasa hivi sasa umefika kiwango cha kwenda toilet. Utaenda kupuu pale au kupii pale. Ukitaka chakula sijui nini usimwagemage, ukimaliza utafuta. Wakati zamani ulikuwa unamfutia. Kumbuka vizuri. Zamani ulikuwa akimwaga chakula unamfutia. Sasa hivi unakataa kumfutia, naona mvimbia. Futa mwenyewe, nini si umekuwa? Ndivyo ilivyo. Ndio maana maombi yenu mengi sasa hivi, kwa sababu Mungu anajua ameshakutrain. Yaani umekaa, umekuja ibada ya Jumatano ya Ijumaa mwaka 2020 wote, mwaka 2020 ngapi wote. Alafu umrudie, Bwana wewe ni Mungu wa majeshi, hakuna cha majeshi. Yaani ni hivi. Lile neno lilofundishwa lile, ingiza kazini. Utaomba sana mpaka Yesu anarudi, utamwona wa uongo. Hey. Waraka wa kwanza wa Petro, msiandike hata msipoandika. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2. Kwanza mstari wa kwanza anasema hivi, kama watoto wacha waliozaliwa saa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Wakorinto wa kwanza sura ya 3, Paulo anawaambia hivi, ninyi sasa hivi mlipaswa kuwa walimu, lakini mpaka sasa hivi nawanywesha maziwa. Mlipaswa mwanze kula chakula. Alafu anasema hivi, nyie mnaishi kwa maziwa ya neno wakati mlitakiwa mwanze kula menyu. Kwa kuna vitu havitokei kwenye maisha yako kwa sababu umeng'ang'ania vimaziwa. Unajua Mungu, Mungu, Mungu. Ni sawa, ile Mungu ilikusaidia kwa sababu mtoto akinyonya sana miaka 5, yale maziwa si alikuwa yanamsaidia alipokuwa na miaka hadi 2. Akinyonya mpaka miaka 5, si wanasema wataalamu kwamba anaweza akaanza kuugua, si ndio? Yale maziwa yaliyokuwa yanamsaidia eti anaanza kumuuguza. Ndio neno. Ukiona utoboi sana, rudi kwenye neno.
Inawezekana unatembea kwa maziwa mpaka sasa hivi, wakati utakiwa uanze kula nyama, na wengine mtakiwa mwanze kula nyama ngumu. Kuna level nne za neno. Kuna level ya maziwa, kuna level ya solid food, tunaita nini, chakula cha kimajimaji kama watoto tu. Yaani ukitaka uelewe level ya neno, angalia watoto wako unavyowalea. Baadaye utaanza kuwapa wali lakini umeunani, si ndio? Bokoboko hivi, si ndio? Solid food, si ndio? Mtoto amemaliza kunyonya au anaendelea kunyonya, unampa. Baadaye ndo ataanza kula nyama, lakini nyama yenyewe ni la, kwa sababu akila ngumu itamngoa meno, kwa sababu bado anaendelea kukuzwa. Na kwenye neno ni hivyo hivyo. Alafu baadaye unakutana na Sephone anakuambia unaweza ukakataa kufa. Usinibishie kwanza, yani usinibishie. Angalia vizuri, uko kwenye maziwa, uko kwenye neno, uko kwenye nyama laini au uko kwenye nyama ngumu? Mama. Wapendwa, sisi ni wakuu sana. Kaa kwenye neno, jivunie neno, kula neno. Wakati niko chuo kikuu mimi nilianza kujizoesha kwa neema ya Mungu na kaa kwenye neno karibia masaa 20. Yaani najifungia ndani asubuhi. Sio kwa sababu nilikuwa najua eti nitakuwa mtumishi. Mimi asilimia kubwa ya neno nalisomaga sio kwa ajili ya kuhubiri, kwa ajili yangu tu. Na anafanya mazoezi, namfundisha mke wangu, watoto. Sasa hivi mtoto wangu hata akipata changamoto ya kuumwa hawazi dawa kwanza. Anawaza kukemea, yani sio kukemea pepo, yani kuambia ugonjwa kwamba haustahili kukaa hapa. Jitrain pole pole, jitrain, train kuambia uchumi wako. Kwa jina la Yesu, uchumi wangu mimi sitakopa kopa. Kwa jina la Yesu. Biblia inasema tutakopesha. Tutakopesha lini sasa? Ni aidha Biblia ni ya uongo au sisi. Unajua kuna watu wengi wameacha neno la Mungu na wameacha makanisa yetu kwa logic kama hizi ndogo ndogo, lakini zina muhimu sana. Neno linasema hivi, mbona hatuoni? Ni watu wana akili timamu, sio kwamba hawana. Lakini katika jina Yesu tunamshukuru Mungu kwa wakati huu, kwa sababu ametupa neema ya kumjua yeye. Amen. Muda wetu umeenda, fikiri tutaomba dakika chache tumalize. Unaweza kumpigia Yesu makofi wakati unasimama. Amen. Wapendwa, kuleni neno. Neno litakufunua wewe ni nani ndani ya Kristo. Neno litakupa maombi yenye maana. Litakusababisha uombe kwa ufahamu, na utajua wewe ni nani ndani ya Kristo na ili utembeeje. Musician, singers, waimbaji. Jioni ya leo kwa dakika chache hizi tutaenda kuomba Mungu, tutamshukuru kwa neno lake, na pia tutasimama kwenye mamlaka zetu. Tamka unachokitaka kwenye familia yako, tamka unachokitaka kwenye tumbo lako, tamka unachokitaka kwenye maisha yako, kwenye maisha ya ndugu zako. Una mamlaka makubwa sana Mungu amekupa. Biblia inasema tumefanywa kuwa wafalme na makuhani. Tamka. Kila mtu kuna namna anataka aone maisha yake. Biblia inasema hivi, uzuie ulimi wako usinene mabaya. Tamka kile unachokitaka kwa ajili ya kanisa la Mungu. Yamkini wewe umejikuta huwezi kusamehe. Tamka, sema tu mimi nimemsamehe fulani. Kama ni Esther, sema tu kwa jina la Yesu nimemwachilia Esther. Kama unaona mwenzako atakusikia, nenda pembeni, ongea tu, Esther, siwezi kukushikilia Esther, kwa jina la Yesu nimekusamehe na kupenda. Na ukitoka hapo mtumie Esther message. Kama ulimuonea wivu kwa sababu alinunua gari, mwambie Esther nakuombea Mungu akupe na gari la pili na la tatu. Yaani unaongea hivyo huko moyoni, ila Mungu yani. Lakini ndio hivyo, yani unapona yani. Kwa sababu anayekusaidia ni Roho Mtakatifu. Naonesha jinsi ya kupona wapendwa. Watu wengi wako wanatenda dhambi wanatubu. Wakishatubu wanarudi tena kwenye dhambi kwa sababu gani? Hawajui teknolojia ya kutoka kwenye dhambi walioitubia. Tunatoka kwa maneno na tunatoka kwa nguvu. Ufalme wa Mungu unateka kwa nguvu. Sema mimi simuonei wivu fulani katika jina la Yesu. Tembea ndani mwako mule. Sema nimemsamehe mama fulani. Nimemsamehe mama fulani, nimekusamehe katika jina la Yesu. Moyo wangu umeachilia. Hata kama ukifanya mazoezi wiki nzima unaona haitoki, itatoka tu. Kwa sababu gani? Wewe unataka utawale. Wewe ni mtawala, hisia haziwezi kukutawala. Wewe ndio unazitawala, unaziambia ziende wapi. Amen. Amen, mtu wa Mungu. Mungu atakutembelea sana.
Hakuna formula, hakuna Mungu akikwambia lala chini lala. Mungu akikwambia, yaani kuna vitu vitaanza kuondoka hapa ambavyo vilikutawala. Mungu anataka leo atawale, anakusababisha wewe utawale. Kwa hiyo akikwambia fanya hivi, kimbia, kimbia tu. Kuna namna Mungu ndo atafanya hiyo kazi ya kuondoa hivyo vitu. Kuna watu wengi mmetawaliwa na vitu, nyie hamjavitawala. Leo tunaondoa kila tabia, kila tabia. Leo tutaomba kila tabia iliyokutawala ikuachie, au iliyotawala watoto wako au mume wako au biashara yako. Tutaondoa kila, kwa sababu umezaliwa na Mungu.
Haleluya.
Haleluya. Zona maya na maisha.
Haleluya.
Haleluya. Kanisa tumwabudu Mungu, mwabudu Mungu, mwabudu Mungu. Usimwangalie mwenzako. Ni wakati wako. Kuna wengine matamani kuacha kutamani, unashindwa. Unampenda mke wako lakini unatamani wanawake wengine. Sema mimi nimezaliwa na Kristo, mimi ni kiumbe kipya. Tamaa hauwezi kukaa ndani yangu. Tamaa hauwezi kukaa ndani yangu. Uongo hauniwezi. Uongo hauniwezi. Hauwezi kuniendesha. Mimi ni mfalme. Mimi ni mfalme. Ongea. Ukiogopa kuambia hiyo tabia itakuonea sana. Hiyo ndio hiyo tabia kwa watoto wako. Sema hutamuonea mwanangu. Kila mtu aombe, omba, omba. Tamka, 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 tamka jinsi ulivyo ndani ya Kristo. Sema mimi ni Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Nimeushinda ulimwengu kwa kupitia Yesu Kristo. Wewe uongo hauniwezi. Wewe ukahaba hauniwezi. Hauwezi watoto wangu kwa jina la Yesu. Wewe umaskini hauwezi duka langu. Toka kwenye duka langu kwa jina la Yesu. Duka langu linazalisha. Ninalipa kikumi. Ninamtolea Mungu, namtumikia Mungu. Wewe uchumi mbaya hauniwezi. Achia kwa jina la Yesu. Usipoongea wewe vitakuonea sana hivyo vitu. Usipoongea wewe vitakuonea sana hivyo vitu. Ili hali wewe ni mfalme. Wewe ni mfalme. Wewe ni mfalme. Biblia inasema sisi ni wafalme na makuhani. Sisi ni wafalme na makuhani. Hauwezi kutawala kama huwezi kuomba. Hauwezi kutawala kama huwezi kuongea. Ongea unachokitaka. Unayo mamlaka. Kwa sababu tumeokoka, unayo mamlaka, unayo. Unayo mamlaka. Hauhitaji imani nyingine. Hii imani ulionayo inatosha kuondoa hizo vitu.